Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Moja kati ya stori ambayo tunakusogezea mezani kuhusiana na sakata linalomkabili mchezaji wa klabu ya soka ya Simba anayefahamika kwa jina la Bernard Morrison, raia wa Ghana. Ifahamike mchezaji huyo tuliona amekuwa na maisha mazuri katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi, lakini kwa upande mwingine tumeshuhudia klabu ya Yanga waliweza kutoa malalamiko wakisema kwamba Bernard Morrison hana mkataba halisi katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi, yani mkataba wake ni feki katika kikosi hiko, ambapo wameweza kuthibitisha kuna mmoja ya viongozi katika shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF aliweza kuvujisha mkataba huo na kuwapa viongozi wa klabu ya Yanga, ambapo tulisikia moja kati ya makamu mwenyekiti wa kikosi cha wanajangwani aliweza kufunguka sakata hilo akisaidiana na Hassan Bumbuli, msemaji wa klabu ya soka ya Yanga, ambapo aliweza kusema kwamba mkataba wa Morrison si halali. Vile vile jina lake katika shirikisho la mpira wa miguu duniani limeandikwa kama mchezaji wa klabu ya Yanga na sio mchezaji wa klabu ya soka Simba. Kwa hiyo tumeona sakata hilo limeweza kuibuka upya, ambapo kila kukicha basi tunaona watu wengi wanamjadili Morrison na kusema kwa nini Morrison anahusishwa tena katika mambo, huenda Morrison nini shida kimetokea. Lakini kwa upande mwingine tumesikia shirikisho la mpira wa miguu Tanzania katika kutoa majibu kile kipindi cha awali walisema kwamba Morrison ni mchezaji halali wa klabu ya soka ya Simba. Kwa hiyo waliweza kuvunja mkataba na klabu ya Yanga, kisha Morrison akawa mchezaji huru, ndipo akaweza kusajiliwa na klabu ya soka ya Simba. Kwa sababu tulishuhudia shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF waliweza kukaa kikao cha siku 3 kuhakikisha kwamba wanamaliza swala la Morrison, hususan waliweza kuvunja mkataba wake na klabu ya Yanga, kisha Morrison alitakiwa kulipa dola 4500, ambapo dola hizo aliweza kuzichukua katika kikosi cha wanajangwani na aliweza kulipa fidia hiyo kama moja ya kurudisha dola hizo, na moja kati ya vitu ambavyo Morrison alifanya aliweza kurudisha dola hizo 4500 million dollars. Lakini kwa upande mwingine tumeshuhudia Morrison kwa sasa ana maisha mazuri sana katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Vile vile kwa upande wake anafurahia na ameshawahi kufunguka na kusema kwamba tokea yupo Ghana kwao kipindi cha mapumziko, basi alishawahi kuishuhudia Ghana, alishawahi kushuhudia Simba ikiwa katika nchi ya Ghana kipindi walipokuwa wakicheza na Asante Kotoko ya Ghana kule, ambapo aliweza kwenda mpaka uwanjani kuishuhudia na alivutiwa na mpira ambao Simba walikuwa wakiucheza na akaweza kuvutiwa na kikosi cha wekundu wa Msimbazi na kusema kwamba angetamani si kuja kuichezea klabu hiyo, na sasa tunaona ndoto zake zimeweza kutimia na amefurahia sana kuchezea katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Kwa hiyo kwa upande mwingine tunaona sakata hili kwa upande wa Yanga bado wanataka kuhakikisha kwamba wanamrudisha Morrison katika kikosi cha wanajangwani, kwa sababu tuliweza kumshuhudia hata siku zile ama tuliweza kushuhudia siku ya Yanga Day waliweza kumtambulisha kama mchezaji wao wa 28, lakini kwa upande mwingine jina lake walivyoliandika katika shirikisho la mpira wa miguu waliweza kulikata na kuliondoa sehemu ya kikosi cha wanajangwani. Vile vile tumshuhudia Mheshimiwa Rais mstaafu wa awamu ya 4 Dr. Jakaya Mrisho Kikwete aliweza kusema kwamba Yanga waachane na Morrison kwa sababu Morrison ni mchezaji wa Simba, ndio kama kuna hujuma amefanyiwa basi na wao watafute mchezaji yoyote katika kikosi cha Simba waweze kumbeba, na kuna tetesi kwamba huenda Yanga wakamchukua Chama katika dirisha dogo la usajili mwezi Januari. Kama ulikuwa nasi sambamba, tuambie kwa upande wako wewe unaongelea vipi sakata, hususan tunavyomuona Morrison kila kukicha anakuwa kitrendi katika mitandao ya kijamii, hususan mashabiki wakiwa kwa upande wake anafurahia, lakini hususan kwa mashabiki wa Yanga tumeona kwa upande wao bado wanamtaka Morrison kumuona katika kikosi cha wanayanga. Tuambie katika session ya maoni. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.